Kwa majina naitwa Neema Godfrey, nimetokea Dodoma.
Okay. Sawa Neema, karibu sana kwa mara nyingine Kivulini.
Nashukuru, asante.
Tuambie, siku umetoka Kivulini ulikuta hali ikoje nyumbani?
Kwa kweli hali ilikuwa sio nzuri kutokana mimi mwenyewe sikuwepo, kwa hiyo msimamiaji mkubwa wa mazingira ya nyumbani ilikuwa ni changamoto. Watoto walikuwa wanasoma, lakini kipindi mimi nikiwa huku kwenye matibabu walikuwa waendi shule. Baba alishindwa kuzingatia watoto, huku akalime, huku awaogeshe waende shuleni, awapikie chakula. Kwa hiyo ilikuwa changamoto, mambo yaliharibika sana. Hata hivi ninavyoshuhudia na mtoto mwingine mpaka saizi hajaendelea na masomo, bali wale wadogo nilivyorudi mimi nikaendeleza kuwapeleka shule na wanasoma tu vizuri. Mwingine darasa la tatu, mwingine la kwanza.
Una watoto wangapi Neema?
Watatu. Sasa huyo mwingine ndo alikuwa ameanza kusoma, saizi angekuwa darasa la sita. Lakini ameacha kusoma kutokana na majukumu yalikuwa ni mengi pale nyumbani, akawa anamsaidia mzazi, maana kuchunga, kupika na kwenda kulima, nilikuwa kipindi cha kilimo. Kwa hiyo alishindwa hata kwenda shule, na baada ya kurudi mimi mambo yaliharibika, lakini nashukuru Mungu sio yaliharibika sana. Nilivyorudi mimi mwenyewe nikaanza kusimamia majukumu yangu pale nyumbani. Kwa hiyo watoto wangu waliobaki wale wawili wanaendelea na elimu zao, na mimi naendelea na biashara zangu za ujasiriamali ambayo nilijifunza hapa Kivulini. Saizi nauza maandazi na mgahawa ninao, nimejenga fremu mbili ambazo ni kiduka na hiyo mgahawa. Yaani ile faida ambayo naitoa kule kwenye maandazi au kwenye ujasiriamali ambayo nimejifunza hapa, faida nitakayoipata nanunua mchi mmoja wa sabuni, aidha katoni moja ya mafuta naingiza ndani ili niwe na kagenge kadogo kinachoendeleza maisha yangu kutokana na hali yangu jinsi ilivyo. Maana kufanya kazi ngumu sitakiwi nifanye kwa muda huu ambao nitoka hapa hospitalini. Kwa hiyo vile ndivyo vinavyonitunza na kunilinda pamoja mimi na familia yangu. Watoto wanasoma na ninalima na nina afya njema.
Sawa, tuzungumze kidogo kuhusiana na swala zima la uchumi. Umesema ule ujuzi ambao uliupata mahali hapa ndio ambao umekusaidia. Ulipata ujuzi wa aina gani?
Ni ujasiriamali kujifunza namna ya kupika maandazi. Maana mimi mwenyewe nilikuwa sijui kupika maandazi. Lakini nilipokuja hapa nikajitahidi kujifunza kupika maandazi na naweza kuyapika maandazi vizuri kabisa, ambaye ana uwezo wa kuuza hata siku mbili yakawa ni mazima.
Na baada ya kuwa umefika pale, ulienda na hivyo vitu vya kupika, yani ulipewa kiasi cha fedha au ulipewa huo vitu vya kupikia unga? Amini vya kupikia hayo maandazi. Na baada ya kuwa umepewa pale, ulivyofika pale ikaweje, ulianzaanzaje kwa sababu kitu ulikuwa ukifahamu?
Nilipopika pale, nilivyorudi nyumbani, kwanza hapa nilivyojifunza huo ujasiriamali wa kupika hayo maandazi, nilipewa mtaji kama kilo 5 za unga ambazo niliondoka nazo na sukari, bikini na hamira. Walinipa vitu vyote ambavyo vinaendana na maandazi na mafuta pamoja ya kupikia. Lakini nilivyoenda kule nilihamasisha, nilianza kupika yale maandazi nikitembeza mtaani. Jamani maandazi nikatembeza, baadaye wateja walinizoea, walivyonizoea wakawa wananifuata nyumbani. Kabla mimi nikianza kupika tu, kabla sijafika huko majumbani kwao niwatembezee, wameshakuja wanakula, naishia pale nyumbani. Baada ya hapo akanipa wazo kwamba kwa nini usiweke na chai, nikawa sina sehemu ya kupikia chai au ya kuweka hiyo chai. Lakini nikaendelea kupambana na huo mtaji wangu mdogo, nikipata kidogo nawekeza nawekeza, mwisho wa siku nikaamua nijenge hiyo fremu ya kuweka na chai au kamgahawa. Sasa kale kamgahawa nikakatenga kakaa kana milango miwili, yani fremu kaduka na huo mgahawa ambacho kina bati 19. Ni mgongo wa tembo, yani niseme hiyo nyumba ambayo nimeijenga ya mgongo wa tembo bati 19. Kwa hiyo nauzia pale biashara yangu ya chai pamoja na kagenge ninacho. Kwa hiyo wateja wanakuja tu pale, saizi siwafuati tena, ila wanakuja wenyewe wanapata chakula, wanapata chai pale nyumbani na huduma nyingine ndogo ndogo za kifamilia.
Okay. Sawa. Ulifanyaje mpaka tena ukawa umeanzisha kutoka kwenye kutengeneza maandazi ukawa umeanzisha duka au genge lako?
Kwanza, yani nilivyokuwa napata ile faida, ndio changamoto ambayo ilinipa mimi motisha ya kusema kwamba hizi fedha nisiishie hapa tu kusema niuze maandazi aidha nikanunue nguo au niichezee kwa namna nyingine. Nikaamua kuanzisha kagenge changu, faida naipata pale, nanunua sabuni, mafuta kidogo, vitu vidogo vidogo nawekeza mle ndani kwenye kigenge changu. Na wateja wanapokuja pale wanapata chai, wanaona zile huduma zipo, wanauliza hapa ni kwa nani kwangu. Kwa hiyo kitu fulani kinapatikana, ndio wanaendelea kununua.
Sawa, tuzungumze kuhusiana na mume wako baada ya kuwa umerudi sasa nyumbani pale, mume wako yeye alisemaje? Alikurudia au ilikuwaje?
Yaani mimi hata nakuja huku kufanyia matibabu nilikuwa naishi na mume wangu. Lakini nilivyorudi aliendelea kupata furaha kutokana na ile hali ambayo nilikuwa nayo na hali ambayo nilirudi nayo.
Alihamasika sana juu ya utibiaji wa hapa Kivulini kwamba kweli watu hawa wanaweza, na alikuwa haamini kitu kama hicho, lakini mme wangu tena alizingatia sana masharti ambayo tulipewa hapa Kivulini. Japokuwa na furaha zote alizokuwa nazo kwa sababu ya huu uponyaji ambao nimeupokea, lakini alizingatia sana masharti. Baada ya kurudi nikakaa kwa muda ambao tumepewa hayo masharti, ndio tukaanza kushirikiana tena.
Okay. Sawa. Na matarajio yako sasa ni gani baada ya kuwezesha hivi vitu vyote na umeanzisha sasa una genge lako, nini matarajio yako hapo baadaye ukizingatia mafunzo ambayo ulipewa huku?
Matarajio yangu,
Unataka kufanya nini?
yani matarajio yangu ninavyoendelea na hizi biashara au na hizi kazi au ujasiriamali ambao nimejifunza hapa, naomba tu Mungu aniinue angalau kiuchumi na mimi niwe nina hali ya juu kama wenzangu, nisiwe mtu wa chini sana. Hiyo biashara inipe faida kubwa ili leo na kesho kutwa na mimi niheshimiwe.
Kuna baadhi ya watu ambao wana imani potofu kuhusiana na ugonjwa wa fistula. Nini maoni yako kwao?
Ni ushauri tu kwamba nikae nao, niwashauri kwamba fistula inatibika na fistula sio nanilia ugonjwa wa kishirikina. Ninawashauri sana juu ya hili tatizo kwamba tuwe tunawahi mahospitalini au vituo vya afya kwa ajili ya uzazi salama.
Asante sana Neema kwa muda wako. Mungu akubariki na nikutakie mafanikio mema katika kuendeleza duka lako pamoja na ili genge ambalo umelitengeneza la kuuza maandazi.
Asante, nashukuru.
Asante sana.
Sana.
Haya, imeisha, nikupe kofia yako. Sasa ishu ya njaa sasa. Tunaenda kumwambia Neema akupe msosi.